Mnaendeleaje? Ya, kama vile mnaona leo nimeweza kutembea mahali, sitasema ni wapi, nilitaka kusurprise. Nimekuja kwa mtu lakini nimempata akiwa very humble sana, yaani sijui naweza sema aje. Katika ho kitu hajanipea hadi time our friends ya my camera, unaweza mulika ya unaweza mulika uone ya, kama vile mnaona niko na Mwapurity hapa, nimejaribu kumuongelesha hata before, lakini amenikaribisha akaniambia nikae chini tuongee, na ndio maana nimemuomba tu kama tunaweza, kwa sababu hii ni kitu ilifanyika kwa kamera, kama tunaweza ifanya kwa kamera, kila mtu aweze kujua venye yaani chenye kinaendelea. Ya, kwa hiyo mami, nilikuwa nimekuja hapa, najua nilikukosea sana, najua nilikukosea sana.
Karibu.
Kwanza nakushukuru sana kwa kunikaribisha na moyo msafi na kunikaribisha hapa bila mambo mengi. So nakushukuru sana kwa yote, ila nimekuja ili uweze kunisamehe. Najua niliwakosea sana na niliwaonyesha madharau, nikaonyesha mtoto wako madharau mingi. Mtoto wako hata najua hakuwa na mambo mengi, lakini mi nilikuwa kichwa mbaya. Kwa kweli, kusema ukweli ni kwamba nimeshabadilika na nilimuomba msamaha, alishanisamehe. So nikaona kwa sababu wewe ni mamake, nikuje mbele yenu kila mmoja one by one nikiomba msamaha. So ndio maana nimeona ni vizuri nikuje niwaombe msamaha, mnisamehe na kusema sitawahi rudia kitu kama hicho tena. Ma'am, tafadhali nakuomba tu unisamehe.
Mimi ile kitu naweza nikamwambia, mimi sinanga maneno mingi na sitakangi kuweka mtu kwa roho yangu. Na kama Purity mwenyewe alikusamea, na mimi ni nani nisikusamea? Mimi nilikusamea kutoka kitambo, nikajua hiyo wakati ulikuwa umepakawa na mapepo, ulikuwa ndio maana ulikuwa unataka kuharibu mboma ya mwingine. Lakini kuna kitu moja naweza nikakuambia na ninaweza nikakuadvise kama mtoto wangu, usiwahi jaribu kuharibu mboma ya mtu tena. Hiyo kitu lifanye kitu kibaya sana.
Kweli kweli mama.
Biblia inasema aje? Hao wawili ni mtu na bibi yake na mke wake. Ni kweli atakayeingililia katikati ndani katikati yao ni kifo.
Eh,
So wewe ulikuwa kifo kwa Boniface na Purity. But nimekusamea, Mungu akusamee na ukae maisha mazuri, na usijaribu tena kufanya kitendo kama hicho. Hicho kitendo ulifanya kitendo kibaya sana na ni vibaya. Na nikuambie kitu moja, vile unaendelea na kufanya vitu mbaya mbaya, Mungu na yeye atakuja atakupunish na utanilaumu. Lakini ukae kama mwanadamu kwa ujiheshimu. Wewe ni msichana mzuri, unaweza kaa kwako, unaweza kukaa kwako na utulie na uweke mboma yako mzuri. Enda uweke mboma yako mzuri na usirudie hivyo tena.
Kweli mama. Mama haki, nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Kwa kweli siku expect kama yaani ma'am, nikwambie even Purity was not simple. Even Mama Bonia haikuwa simple ma'am. Lakini Mungu akubariki sana. Imagine Purity alipata mama mzuri.
Na ujaribu vile inawezekana, uende utoe mamako polisi.
I'll try my best.
Uende utoe mamako polisi.
Japo kuna story inaendelea but sitaisema tu. Ila I will try my best ili niweze kumtoa.
Enda ujaribu ndio. Hiyo kitendo umefanya ni kitendo mbaya sana, lakini tutakusamea, tumekusamea kwa nini?
Haki ni kweli mama. Haki nashukuru sana. Mimi nawaahidi chenye naweza waahidi kila mtu ni kwamba nimebadilika na sitawahi fanya kitu kama hicho tena. I'll try my best to be good. Na nashukuru Mungu kwa sababu umenisamehe mama. Samahani nimekuja mkono mtupu, lakini sitakuacha hivyo mama. Lazima nibuy soda kwa ajili ya hiyo, na Mungu akubariki sana. Unajua hicho kitu chenye umefanya si rahisi. Yeah, nimekuja mikono mtupu, sijakuja na anything, but I will do all my best to make sure.
Na shida bora umeomba msamaha. Kuomba msamaha ni kitu ya maana. Hata Biblia inasema tuombane msamaha.
Kweli mama, ni kweli mama.
So umefanya kitu ya maana.
Alafu pia unisamehe juu nimewaste familia ya mtoto wako.
Nimewesti familia ya mtoto wangu.
I will try my best, nimerudisha. Na Purity aliniomba tu akaniambia, I think umekuwa na wepesi juu mlikuwa mshaongea na yeye, si ndio mama? Sawa, nitajaribu all my best kuwa good girl.
Mungu akubariki sana mama.
Barikiwa.
Amen. Nipatie namba yako nikutumie. Kamera yangu nipe.